The power that is in the blood of Jesus
Nguvu iliyoko ndani ya damu ya Yesu
can destroy and it can build
inaweza kuharibu na inaweza kujenga
if you understand it.
ukielewa.
You have no right as a child of God
Hauna haki kama mtoto wa Mungu ambaye una imani
that have faith and understand the mystery behind the blood of Jesus
na ukaielewa siri iliyoko nyuma ya damu ya Yesu.
to be afraid of anybody.
Huna sababu yoyote ya kumwogopa mtu yeyote.
And to fail in life, you are not allowed to fail.
Na kushindwa katika maisha, huruhusiwi kushindwa.
If you fail, not that the blood has no power,
Ukishindwa sio kwa sababu damu haina nguvu, ni kwamba wewe huna imani.
is that you have no faith to appropriate it into your life.
Imani ya kuifanyia kazi ile damu kwenye maisha yako.
Hallelujah. Are you ready tonight?
Uko tayari jioni ya leo?
I say, are you ready tonight?
Uko tayari jioni ya leo?
Let's turn our Bible as we start.
Tufungue Biblia zetu tunapoanza.
Zechariah chapter 9.
Zakaria sura ya 9.
I tell you those testimony for you to know that something's about to happen in your life.
Nimekupa hizo shuhuda ili ujue kwamba kuna jambo linaweza kutokea leo.
You are not to be messed with.
Hautakiwi kuchezewa.
Kama mtu ameanza kukuchezea, watagonga ukuta. Wewe ni mtu hatari sana. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Zechariah chapter 9,
Zakaria sura ya 9
verse 11 and 12.
mstari wa 11 na wa 12.
These are foundational scripture.
Hili ni andiko letu la msingi.
As we began to look at the mystery, the efficacy of the blood of Jesus Christ.
Tutakapokuwa tunaendelea kuitazama siri ya damu ya Yesu.
Somebody say amen.
Sema amina.
Read it for us, please, in Kiswahili.
Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Soma tena.
Mstari wa 11. Na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lile lisilo na maji. Irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nasema ya kwamba nitakurudishia maradufu.
Amen.
Amen.
Somebody can read this scripture for 10 years.
Mtu anaweza akasoma hili andiko kwa miaka 10 na usilielewe,
You don't understand. Because there's a secret there.
kwa sababu kuna siri pale.
It takes the Holy Spirit
Itamhitaji Roho Mtakatifu ili uelewe.
for you to understand. And many people have read it.
Na watu wengi wameisoma, hata wewe umeisoma, lakini hujui umesoma nini.
You have read it, but you don't know what you are reading. In this scripture, there are three personalities.
Kwenye hili andiko kuna nafsi tatu.
Write down. We are in the school now.
Uko darasani sasa.
There are three personalities.
Kuna nafsi tatu.
Number one,
Nambari ya kwanza,
the person of God the Father.
nafsi ya Mungu Baba.
God the Father.
Mungu Baba.
Number two, God the Son.
Nambari ya pili, Mungu Mwana.
Number three, the believer or a prisoner.
Nambari ya tatu, mwamini au mfungwa.
Number one, God the Father.
Nambari ya kwanza, Mungu Baba.
Number two, God the Son.
Nambari ya pili, Mungu Mwana.
Number three, those believers are prisoners.
Nambari ya tatu, waamini au mfungwa.
Why did I call them believers? Why did I call them believers?
Kwa nini nawaita waamini?
I will tell you.
Nitakwambia.
A situation happened.
Kuna hali ilitokea.
If you read from verse 1
Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza
and you come up to this level,
na mpaka ukaje kwenye hii hatua,
there was no connection
hakukuwa na muunganiko
of anybody making sacrifice of blood.
wa mtu yeyote ambaye anatoa dhabihu ya damu.
This is a prophetic scripture.
Hili ni andiko la kinabii.
God the Father looked at the Son,
Mungu Baba alimtazama mwana na mwana alikuwa amesikitika.
and the Son was like this. After done everything,
Baada ya kuwa amefanya kila kitu, amemaliza kazi, alisema katika msalaba wa Kalvari, imekwisha.
he has finished the work. He said on the cross of Calvary, it is finished. But he was like this.
Lakini amesikitika.
Why?
Kwa nini?
There is no parent that will be happy with the children that are miserable.
Hakuna mzazi ambaye anafurahi watoto wake wakiwa wachovu.
There is no parent that will be happy with the son that is in prison.
Hakuna mzazi ambaye anamfurahia mtoto wake yuko kifungoni.
There is no parent
Hakuna wazazi
that will be happy with the son that is not making it.
ambao wanafurahia mtoto wao kutokufanikiwa.
Jesus Christ, with everything that he did,
Yesu Kristo pamoja na yote aliyofanya,
his people, they are in prison.
watu wake wako kifungoni.
Many Christians today, they are in prison.
Wakristo wengi leo wako kifungoni.
They have Jesus in their life.
Wana Yesu kwenye maisha yao.
That is why God told them
Ndiyo maana Mungu akawaambia kwenye mstari wa 12, uko tayari?
in verse 12. Are you ready? Verse 12.
Mstari wa 12,
1 to read.
enyi wafungwa wa tumaini,
Apple. Soma tena.
irudieni ngome, enyi wafungwa wa tumaini.
Now, go to verse 11. Look at something.
Rudi kwenye mstari wa 11.
Are you ready? 1, 2, read.
Kwa sababu ya damu ya agano lako tawatoa wafungwa wako wako.
Wafungwa, wafungwa. Maana yake unaweza kufikiria kwamba Yesu Kristo ameweka watu gerezani. Hapana. Wafungwa wako inamaanisha kwamba watu wako, watu ambao wanakuamini, watu ambao wamekupokea, ambayo wako gerezani. Wao wanaitwa wafungwa wa tumaini.
Wafungwa tumaini,
The prisoners that have hope.
wafungwa wenye tumaini.
There are two types of prisoners.
Kuna aina mbili za wafungwa: wafungwa wasio na tumaini na kuna wafungwa walio na tumaini.
The prisoner without hope and there are prisoners with hope. The prisoner without hope are prisoners that have no Jesus Christ.
Wafungwa wasio na tumaini ni wafungwa wasio na Yesu Kristo, lakini wafungwa wa tumaini ni wale walio na Yesu Kristo,
But prisoner with hope are prisoners that have Jesus Christ, though they are still in prison.
japokuwa bado wako kifungoni.
So God the Father told the Son, the work that you did is not useless.
Kwa hiyo Mungu Baba akamwambia mwana, kazi uliyofanya sio bure.
By the blood of your covenant,
Kwa damu ya agano lako mimi
I have sent forth thy prisoners. Hey.
nimewatoa wafungwa wako,
Nimewaweka huru. I have sent forth thy prisoners from the pit where there is no water.
nimewaweka huru wafungwa wako kutoka kwenye shimo lisilo na maji.
The day you become born again, the day you receive Jesus Christ, you are being set free.
Siku ulipookoka, siku ulipompokea Yesu Kristo, uliwekwa huru.
I say that again. The day you receive Jesus Christ, you are being set free.
Nitasema tena, siku ulipompokea Yesu Kristo uliwekwa huru.
Write this down.
Andika,
You can be set free and you are not free. Write it down.
unaweza kuwekwa huru lakini usiwe huru.
You can be set free and you are not free.
Unaweza kuwekwa huru lakini usiwe huru.
God has set you free, but you are not free.
Mungu amekuweka huru lakini hauko huru.
You are free. You are free by the virtue of having Jesus Christ.
Uko huru kwa ile hali ya kuwa na Yesu Kristo, lakini hauko huru kwa sababu hujafanya sehemu yako.
But you are not free because you have not done your part. Write it down.
Andika,
You are free by the virtue of accepting Jesus Christ.
uko huru kwa vile ulivyompokea Yesu Kristo, lakini hauko huru kwa sababu hujafanya sehemu yako.
But you are not free because you have not done your part. Write this down.
Andika, kila mtoto wa Mungu wako huru.
Every child of God, they are free. Every child of God are free.
Kila mtoto wa Mungu yuko huru.
Every child of God are free.
Kila mtoto wa Mungu yuko huru.
Right, comma. But freedom may not manifest in their life.
Andika. Lakini uhuru unaweza usidhihirike kwenye maisha yao.
Every child of God are free.
Kila mtoto wa Mungu yuko huru,
But freedom may not manifest in their life.
lakini uhuru unaweza usidhihirike kwenye maisha yao.
Why?
Kwa nini?
Verse 12.
Mstari wa 12.
Are you ready?
Uko tayari?
Verse 12.
Mstari wa 12.
If you are finished writing that, let me repeat that one again.
Ngoja nirudie tena.
Every child of God, they are free.
Kila mtoto wa Mungu yuko huru, lakini uhuru unaweza usidhihirike kwenye maisha yako.
But freedom may not manifest in their life. Why?
Kwa nini?
Because they have not done their part.
Kwa sababu hujafanya sehemu yako.
I say this again.
Nitasema tena.
Please write this one, it's powerful.
Tafadhali andika, ina nguvu.
Salvation is a relationship.
Wokovu ni mahusiano.
Don't joke.
Usifanye mzaha.
Salvation is a relationship.
Wokovu ni mahusiano.
You can't tell me that you are saved and you are not relating with the one that saved you.
Huwezi kusema umeokolewa alafu huna mahusiano na aliyekuokoa.
It is true you are saved.
Ni kweli umeokolewa,
But salvation will not continue
lakini wokovu hautaendelea
until you continue with him.
mpaka utakapoendelea na mahusiano na yule aliyekukomboa.
Makabo Shakayanta. Tell your neighbor, you might be saved, but your salvation may not continue
Mwambie jirani yako, unaweza kuokolewa lakini wokovu wako usiendelee kwa sababu umeshindwa
because you have failed to continue in relating with the God that saved you.
kuendelea na mahusiano na yule aliyekuokoa.
God said, irudieni ngome yenu.
Mungu anasema,
Irudieni ngome. Hii wafungwa wa nani? Wa tumaini. Go back to your stronghold, you prisoners of hope.
irudieni ngome yenu enyi wafungwa wa tumaini.
What is the stronghold?
Hiyo ngome ni nini?
Jesus Christ is our stronghold.
Yesu Kristo ndiyo ngome yetu.
The blood of Jesus is our stronghold.
Damu ya Yesu ni ngome yetu.
What did the Father say in verse 12?
Baba alichosema kwenye mstari wa 12,
By the blood of your covenant,
kwa damu ya agano lako,
because of the blood that you shed,
kwa sababu ya damu uliyoimwaga, mimi nimewaweka huru.
I have sent them free. But they are not free.
Lakini hawako huru.
But don't worry, I will help you to talk to them.
Lakini usiogope, nitakusaidia kuongea nao.
So you see now, let's go back to verse 11. We are going to close now. We continue tomorrow.
Turudi mstari wa 11.
Are you ready now?
Uko tayari?
Now I want you to read it because you understand now.
Nataka usome kwa nguvu.
I told you the Father is on the scene there.
Nilikwambia Baba pale yupo, Mwana yupo, na wafungwa wa tumaini.
The Son is on the scene there. And the prisoners of hope. Don't ever say prisoners.
Usiseme wafungwa, wafungwa wa tumaini wako pale.
Prisoners of hope. They are on the scene there. Are you ready?
Uko tayari?
Verse 11, very loud. 1, 2, read.
Kwa habari zako wewe na damu, nimewatoa wafungwa wako katika lile shimo na maji.
12. 1, 2, read.
Mstari wa 12, enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo nitakurudishia maradufu.
Please, I want you to talk to me.
Tafadhali nataka ujiongeleshe mwenyewe, kwa sababu hili kanisa inasonga mbele.
Because this church is moving forward. You are leaving this building very soon, you know that.
Mapema sana mnaondoka kwenye jengo hili.
Hallelujah.
Haleluya.
The blood of Jesus becomes your weapon.
Damu ya Yesu inakuwa silaha yako.
What is God saying here in verse 12?
Kile ambacho Mungu anasema kwenye huu mstari
God is speaking here no more to Jesus.
hapa, Mungu anaongea sio kwa Yesu tena.
He spoke to Jesus in verse 11.
Kwenye mstari wa 11 alikuwa anaongea na Yesu.
Verse 12 is talking to who?
Mstari wa 12 anaongea na nani?
The prisoners.
Anaongea na wafungwa.
The prisoners.
Wafungwa.
Not ordinary prisoners, but the prisoners of hope.
Sio wafungwa wa kawaida, wafungwa wa tumaini.
Everybody, verse 12. 1, 2, read.
Enyi wafungwa wa tumaini, hata hivi leo sema nitakurudishia maradufu.
What do you think God was saying there?
Unadhani Mungu alikuwa anasema nini pale?
Remember that the Father told Jesus, I have sent thy prisoner free.
Kumbuka kwamba Baba alimwambia Yesu, nimewaweka huru wafungwa wako, nimewatoa kutoka kwenye shimo lisilo na maji.
I sent them forth from the pit where there is no water. That's where we're going to continue tomorrow.
Hapo ndipo nitakapoendelea kwa shimo lisilo na maji, mahali pa kushindwa,
The pit where there is no water. The place of degradation. The place of torment.
mahali pa mateso, mahali pa umaskini,
The place of poverty. The place of molestation.
mahali pa kunyanyaswa, mahali pa kukandamizwa,
The place of oppression. The place where there is no water.
mahali pasipo na maji.
I have set them free. Then the Father told them, the prisoners, turn to your stronghold, you prisoners of hope.
Nimewatoa hapo. Sasa Baba akawaambia wafungwa, igeukieni ngome yenu ninyi wafungwa wa tumaini.
What is keeping them in prison?
Ni nini kinawashikilia kwenye kifungo?
Professor, what is keeping them in prison? What's still keeping them in prison?
Ni nini kimeendelea kuwashikilia kifungoni?
Is there.
Kiko pale.
Because they have not turned to their stronghold.
Kwa sababu hawajageukia ngome yao.
What is their stronghold?
Ngome yao ni nini?
Jesus Christ and his blood.
Yesu Kristo na damu yake.
Jesus Christ and his blood.
Yesu Kristo na damu yake.
Because the Bible says in the book of Leviticus that the life of the flesh
Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha mambo ya Walawi kwamba Uzima wa mwili, uhai wa mwili, uhai wa mwili uko katika damu.
Uhai. The life of the flesh is in the blood. So Jesus Christ's life
Kwa hiyo Yesu, maisha, uzima wa Yesu Kristo uko kwenye damu yake.
is in his blood. And that life was shed on the cross
Na ule uhai ulimwagwa pale msalabani kwa ajili yako.
for you. John chapter 1 verse 4.
Yohana 1 sura ya mstari wa 4.
In him was life.
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
And the life was light of men. Then verse 5.
Mstari wa 5.
Wait, wait, verse 5.
Subiri, mstari wa 5.
The light shine in darkness.
Nayo nuru yang'aa gizani.
Maana yake ni kwamba ukikumbatia, njoo hapa, ukikumbatia Yesu Kristo ambayo ana uhai ndani yake, ukimkumbatia wewe utakuwa na uhai na utapata nuru. Na hiyo nuru haitafanya kazi hapa. Unatakiwa kutoka kwenda gizani na nuru inang'aa gizani. Rise on your feet, we shall continue.
Simama kwa miguu yako.
Rise on your feet.
Simama kwa miguu yako.
Rise on your feet.
Simama.
Say, I understand.
Sema nimeelewa.
I want us to repeat. Say, in the name of Jesus Christ.
Sema katika jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu.
help. I can't hear you now.
Siwasikii.
Holy Spirit, say nyuma yake.
Roho Mtakatifu.
Sio mimi. Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
help me to understand the power that is embedded
nisaidie kuelewa nguvu iliyowekwa
in the blood of Jesus.
katika damu ya Yesu.
Yes, I may be a prisoner,
Ndiyo, ninaweza kuwa mfungwa,
but I am a prisoner of hope.
lakini mimi ni mfungwa wa tumaini.
Today, I hear the Father.
Leo nimemsikia Baba,
I turn to my stronghold.
nigeukie ngome yangu.
I turn to Jesus. Say it loud.
Ninamgeukia Yesu, sema kwa sauti.
I turn to the blood of Jesus.
Ninaigeukia damu ya Yesu.
I shall be free
Nitakuwa huru.
and receive double for my trouble.
Ninapokea mara mbili kwa ajili ya mateso yangu.
You devil,
Wewe shetani,
you have no authority anymore over my life.
huna mamlaka tena kwenye maisha yangu.
The blood of Jesus is available for me.
Damu ya Yesu ipo kwa ajili yangu.
Every forces of hell
Kila nguvu za kuzimu
over my life,
juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu,
over my family, over my business,
juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, kwenye kanisa langu, kwenye mji wangu,
over my job, in my church, in my city, the blood of Jesus is against you all.
damu ya Yesu iko kinyume nanyi.
I stand in the blood.
Ninasimama kwenye damu.
I operate in the blood.
Ninatenda katika damu.
I'm covered by the blood.
Nimefunikwa kwa damu.
What Jesus did
Kile alichofanya Yesu
is not useless in my life.
sio cha bure kwenye maisha yangu.
I am powerful.
Mimi ni wa nguvu.
I am healed.
Mimi nimeponywa.
I am delivered.
Mimi nimekombolewa.
I am prospering.
Mimi ninafanikiwa
By the blood.
kwa damu.
By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Say the blood of Jesus.
Sema damu ya Yesu.
The blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Damu ya Yesu. Say it.
Sema
Damu ya Yesu. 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 Say it.
Damu ya Yesu.
Say it.
Damu ya Yesu.
Say it.
Damu ya Yesu.
Say it.
Damu ya Yesu.
Say it.
Damu ya Yesu.
Say it.
Damu ya Yesu.
Say it.
Damu ya Yesu.
Say it.
Damu ya Yesu.
See your breakthrough. See your breakthrough. Continue to say it.
Ona, endelea kusema.
Continue to say it.
Endelea kusema.
Damu ya Yesu.
Endelea kusema.
See your breakthrough.
Ona upenyo wako.
See your breakthrough.
Ona upenyo wako.
See your freedom.
Ona uhuru wako.
Say it. Say it.
Sema, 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 sema.
Open your mouth. Prophesy.
Tabiri.
Confess.
Tabiri.
Say.
Sema.
See yourself free.
Jione ukiwa huru.
See a change in your life.
Jiona badiliko. Ona badiliko kwenye maisha yako.
Ayagabagabosaya. Thank you, Father.